العالمين والصلاة صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake kutukutanisha tena katika ukumbi wetu huu katika siku hii ya leo, tukiwa tunaendelea na darasa zetu za Ramadhani, na kama sherehe zetu zinavyoonyesha tumekusudia kuisoma Suratu Nur biidhnillahi, na kama ikitokea tumefanikiwa kuimaliza, basi tutaangalia na sura nyingine kama tulivyoionyesha katika ratiba kule, ambayo ni Suratu Luqman. Suratu Nuri min suwari al-madaniya, ni katika sura zilizoteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuhamia Madina. Waqad ishtamalat, na imeteremka imekusanya sura hii ala ahkami, katika hukumu mbalimbali zikiwepo ahkami la afafi wa sutr, hukumu za namna ya mtu kujizuia na machafu, maelekezo namna gani mtu ana uwezo wa kujizuia na kujikinga na machafu, wa suturu na sutra, wa huma qiwamu lmujtamii salih, na haya mambo mawili ni muhimu kwa ustawi wa jamii iliyokuwa njema, jamii itakayokuwa imejizuia na machafu, imesalimika, inayoheshimu sutra, unaingia katika majumba ya watu kwa utaratibu maalum, sio unaingia tu na kadhalika. Basi jamii hiyo inakuwa ni jamii iliyokuwa ina ustawi uliokuwa bora kabisa. Mpaka al-Imamu al-Alusi, Imamu al-Alusi mmoja katika mufassirin wa Qur'ani mashuhuri kabisa, amesema ruya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema alimu rijalakum suratul Maida, wafundisheni wanaume katika jamii zenu Suratul Maida, wafundisheni waijue, waielewe, wapate kufahamu sharia zilizopo. Maana katika sura zenye sharia na maelekezo mbalimbali ya dini, miongoni mwa Suratul Maida. Kwa hiyo waume wamehimizwa, jamii ya wanaume kuweza kufahamu kwa kina Suratul Maida inaelekeza nini na inawataka wachukue hatua gani. Wakati mwingine kuna maelekezo ya maamuzi magumu yametolewa katika sura ile, kama ambavyo ameeleza Mtume swalla salama katika riwaya hii inayozungumzwa kwamba imesimuliwa kutoka kwake, waallimu nisaakum suratu, na wafundisheni wanawake katika jamii zenu surati, waielewe na waelekeza nini Surati Nuri. Baada ya ninyi wenyewe kuijua na kuifahamu, basi waelekezeni na wafundisheni wanawake katika jamii zenu sura hii wapate kuielewa, wajifundishe, waelewe, wafanyie kazi mwongozo na maelekezo yaliyokuwepo katika sura hiyo. Wa an Haritha ibn Mudrib qala kataba ilaina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu an ta'allamu suratu an-nisa'i wal ahzab wan-nur. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anasema Bwana Harith kwamba ametuandikia Amiri al-Mu'minina Sayyidina Umar kwamba tujifundishe na tuzielewe Suratun Nisa'i na Suratul Ahzabi na Suratun Nur, tuweze kupata maelekezo bora ambayo ni miongoni mwa sura zinazoelekeza ustawi wa jamii.
miongoni mwa sura zinazoelekeza na kuongoza ustawi wa jamii, namna gani watu wanatakiwa waweze kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Tabdau hadhihi suratul karima, imeanza sura hii tukufu kwa namna ya kipekee. Takarrara fihi wujubu linqiyad lima fiha min ahkami wa adab, ikiwa inatoa maelekezo na mwongozo watu kushikamana na kudumu na yaliyopo katika sura hii, kama vile ambavyo inahimiza watu kushikamana na kudumu na kufanyia kazi yaliyopo katika Qur'ani mzima. Sura ikasema suratun anzalnaha wa faradnaha. Thumma taqabbaha fahishata zina takbihan, kisha ikaelekeza sura uchafu wa jambo la zinaa kwa namna ambayo yahmilu nufusu ala nufuri minha, itaipelekea nafsi kuweza kuiacha jambo hilo chafu. Kwa sura ambayo sura hii imelielezea jambo la zinaa, haitegemewi Muislamu kuwa anashiriki katika mambo hayo machafu, na ndio maana utaona maelekezo ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, watu wajifunze sura hii An-Nuri, An-Nisaa na Al-Ahzab, ili waweze kuacha yale machafu ambayo yamekemewa na namna kuonesha uzito wa namna gani yameelekezwa katika sura hii. Thumma tabayyana suratul karima, kisha sura ikaelekeza hukumu alladhina yarumuna an-nisaa al-afifat, hukumu na muongozo kwa wale wanaowatuhumu kina mama na mama. Tangu wakati huo basi kulikuwa na utaratibu wa watu kuwatuhumu kwamba wachafu, wana hivi, wanavaa majuba, wanafanya hivi, lakini wachafu, wazinifu, si lolote, si chochote. Sura ikaleta muongozo na maelekezo, nini hukumu ya wale ambao wanaotoa tuhuma hizo. Mtu wa kando kumtolea tuhuma mwanamke yote, lakini sura pia ikatoa muongozo kwa mwanamume ikiwa anamtuhumu mkewe na hana ushahidi kama ambavyo Qur'ani imeelekeza, wanatakiwa watoe ushahidi kwa namna gani. Lakini pia baada ya fadhati suratul karima, baada ya sura hii tukufu kufafanua fi bayani qabhi fahishati zina, katika kubainisha uovu na uchafu wa zinaa na hukumu yake, lakini pia kuelezea adhabu na hukumu ya wale ambao wanaowatuhumu kina mama wanaojizuia na kujistiri. Sura ikaendelea bihadithin mustayfi, kwa maneno ya kina kabisa, an adabi listidhan, juu ya adabu ya kuomba ruhusa unapoingia nyumbani kwa watu. Kaelekeza namna gani unapofika nyumbani kwa watu, kabla ya kuingia ndani ufanye nini. Ni muongozo wa dini, bali hata nyumbani kwako wewe mwenyewe, chumbani kwako wewe mwenyewe, sura imetoa maelekezo na muongozo. Unapoingia chumbani kwako, nyumbani kwako, unatakiwa uingie kwa adabu vile vile. Unapoingia kwa mzee wako, kwa mama yako, kwa baba yako, uingie kwa adabu, kama vile ambavyo sura imeelekeza namna ya kuwafundisha watoto wadogo kuingia kwa adabu katika vyumba vya wazee wao. Lakini pia sura ikaja kuelezea tukio zito kabisa lililomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio la tuhuma kama tulivyoeleza, la kutuhumiwa kina mama, basi mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilichafuliwa. Sura imeelezea vile vile na kutoa muongozo na liwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ala kuli hali, sura imetuelezea sheria na muongozo na mambo mbalimbali kama yenyewe sura ilivyokuwa imetubainishia kwamba suratun anzalnaha wa faradnaha.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema suratun anzalnaha, hadhihi surat, sura hii anzalnaha, tuliyoiteremsha kwako wewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa faradnaha ay wa aujabna ma fiha, tukawajibisha kuzingatia na kufanyia kazi yaliyopo katika sura hii, min ahkami, katika hukumu, wa adabi, na adabu, wa tashri'ati, na sheria, ijaban qat'iyya, uwajibishaji wa moja kwa moja, hazina mjadala. Muongozo uko namna hiyo, ni kufanyia kazi, ni sisi tu kwetu. Sura imekuja suratun anzalnaha wa faradnaha. Allah ameshabainisha, ameshafaradhisha, hakuna njia nyingine ya kufanya ila ni kufuata muongozo wa namna hiyo na maelekezo kama ambavyo wenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka. Wa anzalna fiha ayatin bayyinat, na ameteremsha katika sura hii aya za wazi kabisa, wadhihatin, zenye kufafanua kwa ufasaha na uwazi, addalalatu ala wahdaniyati, zinazoonesha upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ndo anastahiki kuabudiwa, anastahiki yeye kutumikiwa, lakini pia kuduratina, na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kuweza kufanya chochote kile ambacho anachoweza anachotaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kufanya. Kwa hiyo suratun anzalnaha wa faradhnaha, sura tumeiteremsha kwako wewe na tumefaradhisha, ai aujabna fiha ayati, zilizokuwa bayinati. Makusudio nini? Makusudio la'allakum tadhakkarun, ili mpate kuongozeka, mpate kuishi kwa muongozo, sio mpate kuishi mnavyotaka ninyi kama vile wanyama. Wanadamu tofauti kabisa na wanyama au na viumbe wengine. La'allakum tadhakkaruna, ili mpate kuwaidhika, kuishi chini ya muongozo, kwa sababu wanadamu wamepewa muongozo, wanatakiwa waishi kwa muongozo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaqad dhara'na li jahannam kathiran minal jinni wal ins, tumeuumba, tumeutengeneza na kuutayarisha moto wa jahannama kwa ajili ya wanadamu, na moto umetayarishwa kwa ajili ya wanadamu na majini, hakuna viumbe wengine wa kuingia katika moto huu. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametengeneza hivi? Kwa sababu lahum qulubun, viumbe hawa tumewapa nyoyo, lakini la yafqahuna biha, hawazingatii, hawatumii nyoyo zao, hawatumii kufuata muongozo namna gani ambavyo muongozo, tumewapa nyoyo ambazo wanataka kutumia nyoyo hizo kuzingatia na kutafakari na kufahamu nini wanatakiwa kuwa na kwa namna gani wanatakiwa wawe tofauti wao na viumbe wengine, wanyama na wadudu na ndege na kadhalika. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yun la yubsiruna biha, na wao tumewapa macho ya kuona lakini hawaoni kwa macho hayo. Hawaoni, sio kwamba hawaoni, wanajitia upofu. Allah anasema walakin la ta'mal absar, matatizo sio upofu wa macho haya tuliyowapa, matatizo walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, matatizo ni nyoyo ambazo zilizopo katika vifua ndo zimeingia upofu, hazitaki kukaa sawa. Kwa hiyo Allah anasema ameuweka moto kwa sababu kwa ajili ya wanadamu na majini, kwa sababu hawatumii sawa viungo vyao ambavyo walivyopewa, wanatakiwa kuvitumia. Wala hum adhanu la yasmauna bi, na wana masikio lakini hawasikii. Wamekuwa viziwi, sumun, viziwi wa kuisikia haki na kuifuata, bukmun, mabubu wa kuisema haki na kuisimamia, umyun, vipofu wa kuiona haki na kuisimamia na kuifuata. Kwa hiyo Allah akasema katika hii ulaika kal an'am, wanadamu ambao hawatumii macho yao, hawatumii nyoyo zao, hawatumii masikio yao kusikia, kuongozeka, kufundishika.
Basi kal an'am bal hum adall, wao kama wanyama tu, bali wao ni wabaya zaidi. Na ndio maana utaona mambo machafu, maovu na mabaya yanayofanywa na wanadamu duniani, hakuna mnyama ambaye anaweza kufanya. Mtu anamuua mwanadamu mwenzie kikatili kabisa, hata mnyama hawezi kufanya namna hiyo, kwa sababu ya kukosa muongozo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta aya hizi katika sura hii kama alivyoleta katika sura nyingine, ili mpate kufundishika, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kuishi katika njia ya muongozo, muishi kwa muongozo na maelekezo na mafundisho, sio muishi tu vile ambavyo ninyi mnavyotaka, vile ambavyo unajisikia wewe kuishi, basi unajisikia wewe kupiga au kulifanya jambo lililo ndani ya uwezo wako ukaamua kulifanya, maadamu liko ndani ya uwezo wako ukalifanya bila kuchunga na kuzingatia maelekezo na muongozo. Muislamu hatakiwi kuwa katika sura ya namna hii. Muislamu lazima analipima jambo, hata kama uwezo na ubavu wa kulifanya ile jambo anao, lakini anazingatia kwamba muongozo na maelekezo yanasemaje katika dini yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha akaingia katika kutueleza uchafu wa jambo la zinaa, sema azani wazani, mzinifu mwanamume na mwanamke wote wawili, sio mmoja. Asipatilizwe mwanamume kama ambavyo asipatilizwe mwanamke, wote wameshiriki biridhahum, kwa ridhaa zao jambo hili wamelifanya, uchafu wameufanya. Asitiwe adabu mmoja katika wale wawili, wote wanatakiwa watiwe adabu. Azaniyatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, kulla wahidan, kila mmoja minhuma, katika hao, fajilidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kila mmoja atandikwe bakora 100, atandikwe bakora 100, kutiwa adabu na wengine wapate kujifunza kuonesha ubaya wa jambo hili. Ukifanya jambo hili nini hatima yake? Sio atiwe adabu mmoja, atiwe mwanamume tu au atiwe mwanamke tu, afanye wote watiwe adabu kwamba walilofanya ni jambo chafu lisilokubalika katika jamii, lisilokubalika katika dini, katika umma halikubaliki jambo hilo. Kwa kuonesha uchafu wake wanatakiwa watandikwe bakora. Na hii wanachuoni wameielezea kwa wale ambao bado hawajaingia katika ndoa. Ama wale walioingia katika ndoa basi ni rujumu moja kwa moja, mwanamume kwa mwanamke, kama ambavyo amefanya hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa watu kama kina Maiz na wengine, kina mama waliokuja wenyewe baada ya sura hii kuteremka, wakaja wenyewe kukiri yale makosa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasimamishia hadi. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, wala isiwachukue huruma, msiwaonee huruma. Sasa tukiwapiga bakora 100 itakuwaje na hivi na hivi. Dini haitaki namna hiyo. Dini ina utaratibu na ina sheria. Wala ta'khudhukum bihima ra'af, ikiwachukua huruma mkaliacha jambo hilo, jambo hilo litaonekana la kawaida katika jamii na umma utazama katika machafu hayo. Matokeo yake kila kona na kila eneo litajaa uchafu wa zinaa, kwa sababu ya kuonea huruma na kuonea haya kusimamisha hadi na hukumu ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza na ameiongoza. Kwa hiyo haitakiwi watu wawe na huruma. Inapohitajika kusimamishiwa hadi, basi kila mmoja achukue nafasi yake kwa kuweza kusimamisha hadi. Na ndio maana Usama bin Zaid alipokuja kwa Mtume salama kumuombea yule mama mdokozi kutoka katika familia kubwa. Mama mmoja alikuwa yeye kazi yake anaazima vitu kwa watu, akiazima watu wakaenda kumwambia bwana, nirudishie kitu, ambaye fikiria mara mbili mbili, bwana nani bwana ulikuazima wewe, na matatizo gani mpaka nije kwako wewe? Ilivyothibiti kwamba yule ni mama ni mwizi, mtapeli, ana utapeli wa kiaina, basi akasimamishiwa hadi. Ikaonekana vipi huyu mwanamama familia kubwa katika ukoo mkubwa aadhibiwe, tutapeleka sisi, apatikane mtu akwenda kuongea na Mtume sallam. Mtume sallam akasema kwa ukali kabisa, ya Usama bin Zaid, atashfa'ina lihududillahi, unaombea juu ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau Fatimata bintu rasulillah, lau Fatima binti yangu mimi mwenyewe sana akikuiba, basi nitamsimamishia hadi. Kuonesha ni jambo ambalo halihitaji huruma kwa namna moja ama nyingine, ili kujenga mustawa mzuri wa jamii wa umma.
Watu wasiingie katika machafu. Watu leo wanaona machafu ya kawaida tu kujiingiza katika zinaa, kwa sababu wanaona ndo fahari, ndo kufanikiwa na ndo mafanikio, watu wakajigamba katika yale machafu wanayoyafanya. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama kweli ninyi mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia mnaamini kuna siku ya mwisho ambayo watu watakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo linapofanywa lisifanyike kwa siri, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na lishuhudiwe na kundi kubwa katika waumini, wafahamu kwamba kuna jambo hili la haki linasimamiwa, kuna hukumu hapa inafanyika kwa jambo hili, ili watu waweze kuona kwamba kumbe jambo hili baya na ni chafu namna hii, kiasi kwamba hasipatikane mtu wa kujiingiza katika jambo lile, kwa sababu kila mmoja atachukua mfano kwamba nikifanya hivi mimi hapa hapa duniani na bakora 100, sio jambo jepesi. Bakora 100 sio jambo rahisi. Mtu anaweza zisimalizike bakora 100 na umauti ukamkuta kwa kupigwa hizo bakora 100. Ilishatokea wakati usalafu wa swala. Hiyo sheria miongoni mwa sheria na muongozo miongoni mwa miongozo ambayo katika sura hii Allah ameziweka kama alivyotuambia, ametuwekea hukumu na sheria, la'allakum tadhakkaru. Kwa hiyo zingatieni, chukueni hatua, fanyieni kazi hayo. Azani, kihakika kabisa mtu ambaye msamehevu, mtulivu, asiyerukaruka, asiyedangadanga mitaani, hawezi kumuoa au hawezi kuoa kumuoa mzinifu. Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrik. Mzinifu mwanamume hawezi kuoa mtu ambaye ana tabia ya uzinifu, ya uchafu, anajulikana, uko wazi kabisa. Sio rahisi kuweza kupewa mke anakuoa, ila ataoa mwanamke mwenye sifa kama yeye, au mshirikina hivyo hivyo, ataoa mshirikina mwenzie anayefanana, wanaofanana vitendo, wanaofanana tabia na maadili. Wewe ukiondoka na yeye anaondoka vile vile, hakuna kujali, hakuna kuheshimiana. Wewe ukiingiza mtu ndani na mwenzie anaingiza mtu ndani, hakuna kuheshimiana wala kila mmoja hakuna kumheshimu mwenzie. Wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mzinifu mwanamke vile vile haolewi ila ataolewa na mzinifu mwenzie. Aya ina maneno marefu na mapana, wanachuoni wameielezea. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na yameharamishwa hayo yote machafu ya zinaa, uzinifu na ushirikina, yote hayo waumini wameharamishiwa. Ya nini mpaka mtu ujiingize katika hayo, mpaka ukatolewa maana katika jamii, watu mpaka hawataki kukupa binti yao, mpaka unaenda kuposa haukubaliwi kwa sababu ya mwenendo wako, tabia zako chafu. Ya nini yote hayo? Acheni. Hurrima dhalika ala almu'minin, yameharamishwa hayo. Wapo wanachuoni walivita hurrima dhalika ai zina wa shirk, au hurrima dhalika ziwaju baina zani, wazinifu kuoana na kadhalika. Wameieleza kwa namna ya upana wake. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi mbili alikuwa anatuelezea na kutuonesha uchafu uliopo katika zinaa, uchafu uliopo katika zinaa, na kwa hiyo watu wajiepushe nayo, wajiweke mbali, kwa sababu ni mambo ambayo yatakayowapelekea kutolewa maana katika jamii na kutothaminiwa katika jamii. Kisha aya ikaingia katika kulinda heshima na utu wa mama zetu, dada zetu, wake zetu na binti zetu kwa ujumla, ambao wanashambuliwa kwa maneno machafu. Allah anasema walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wanaowatuhumu wanawake waliojihifadhi, wanaojitunza, wanaojiheshimu. Hii inakwenda moja kwa moja kwa wenye sifa hizi. Kuna ambao wanarukaruka, wanaonekana mitaani, kwenye majumba ya kujiuza, kwenye hivi, wanafahamika, hawazungumziwi hao.
Wanazungumziwa watu wanaojiheshimu, wanajistiri, wanafanya hivi, maruki ruki, wako na shughuli zao, wanafanya kazi. Mtu anakwenda kwenye shughuli zake, kwenye wajibu wake, anatimiza, anarudi. Leo anatuhumiwa kwa mambo machafu eti kwa sababu mtaa anaokaa una wanawake wanaofanya mambo machafu au kadhalika au kadhalika, akatuhumiwa tu sifa ambayo hana. Mama anajitunza, anajiheshimu, anajithamini. Uislamu ukaleta aya mzima ya kumheshimisha mwanamama huyo. Allah anasema wakileta tuhuma hizo, thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, kisha wasilete mashahidi wanne walioshuhudia tukio. Jambo la zinaa ni jambo baya kabisa, ni jambo chafu kabisa. Unasababisha mtu utu wake na heshima yake ivunjwe, thamani yake iondolewe katika jamii. Kwa hiyo ushahidi wake ni mzito mno, ni uzito, ni mzito, ni ushahidi, sio ushahidi wa kimazingira. Katika jambo la zinaa hakuna ushahidi wa kimazingira unaotumika, unatumika ushahidi halisi walioshuhudia tukio, sio mazingira. Nimewaona hawa wanatoka hapa, nimeona hapa, nimeona wameingia humu, wakitoka wanavaa nguo, wanafanya hivi. Ushahidi wao ukubaliki, ni ushahidi wa kushuhudia tukio, kwa sababu unamvunjia mtu heshima, unamvunjia mtu adabu, unamuondolea mtu utu wake ambao alionao. Kwa hiyo sura inasema, aya inasema, walladhina yarumuna almuhsanat thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, watandikeni mijeledi 80, bakora 80. Wazinifu ni 100, hawa wanaotoa tuhuma ni bakora 80, watandikwe. Tena hawa wana adhabu nyingine ya ziada. Ya pili, wala takbalu lahum shahadatan. Adhabu ya kwanza kutandikwa bakora. Adhabu ya pili, ushahidi wao hawatokubaliwa, hawatotakiwa kutoa ushahidi, kwa sababu ni watu wanaonekana ni waovu, wamewatuhumu na kuwasingizia watu wanaojiheshimu na kujihifadhi, basi wanatiwa adabu. Chochote watakachokisema hakikubaliki katika jamii, katika umma, katika uamuzi wowote ambao unatakiwa utolewe, hata kama iwe kweli hilo analotolea ushahidi analijua, na maadamu ana sifa na tabia mbovu za kuwatuhumu dada zetu na mama zetu, basi haihitajiki, hana sifa za kutoa ushahidi. Lakini la tatu pia, wa ulaika humul fasiqun, Qur'ani imewahukumu kwamba wao ni waasi na fasik, waovu moja kwa moja. Maana yake ni kutahadharisha watu na kuropoka ropoka na kujisemea semea. Tunaona dada wa watu wamejihifadhi na hivi, unaanza unapiga kelele, unawatuhumu. Ni hatari sana hii katika jamii na katika dini kwa ujumla wake. Illa alladhina tabu, ila wale watakaotubia, min baadi dhalik, baada ya hapo wakaonekana wamejirekebisha. Sio tu kutubia kwamba jamani, bwana naomba msamaha, wa aslah, wakatubia, wakatengemaa, wakakaa sawa, wakajiimarisha, wakajirekebisha, wa aslah, wakajirekebisha na tabia za kuropoka ropoka. Basi hapo fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena na mwingi wa kurehemu. Na kwa hiyo basi mnaweza mkawasikiliza, mnaweza mkawasikiliza katika hali ya namna hiyo. Insha Allah kesho tutakuja kuanzia aya ya 5 aya ya 6 kwa sababu ina mwendelezo wake. Tunaona tusiguse leo na hasa kwa kuona muda wetu umeshatuacha. Insha Allah tutakuja kutokea aya mtu sasa anamtuhumu mkewe. Hii aya tuliyoisoma ni mtu anamtuhumu mwanamke yeyote yule wa kando tu, unamuona mwanamama au mtaani kwenu unaanza kusema hivi na hivi. Lakini je, vipi mwanamume anapomtuhumu mkewe? Alete mashahidi wanne. Sura aya tutakayotoka nayo kesho inshallah itatufafanulia na kutuongoza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.